Karibuni na mtazamaji, swala la leo ama mada ya leo ni kali sana. Number one, sijui kama una mchumba, ima ni mke ima ni mume, una mchumba? Number two, huyu mchumba ulimpata lini? Una miaka naye ama wa mwaka huu, wa mwaka jana? Number three, mwaendeleaje? Manake mada ya leo yazungumzia kuhusu je, ni sawa kwa mwanamume kuchumbiana akiwa bado kwa wazazi wake. Sasa hii mada ya leo inamzungumzia mwanamume tu. Kwa hivyo akina dada mlio hapo nje, je, ni sawa kwa mwanamume kukuchumbia wewe mwanamke ulio hapo nje akiwa bado anaishi kwa mamake na kwa babake? Na wewe mwanamume ulioko hapo nje ambaye ndio unatafuta wasichana warembo pale nje, je, unaishi kwa mamako na babako ama una nyumba ya kwako? Mimi mwajua mkiniuliza maoni yangu yatakuwa gani? Wacha nisiyazungumzie saa hizi. Sitaki mnikurupukie asubuhi ya leo mwenyewe leo. Naamua leo nitatulia, nitakuwa mtoto wa mama.
Eh.
Ama acha nianze na wewe.
Mm-hmm.
Ni sawa hawa watoto wa kiume wanasemekana wenyewe boy child, yani yachumbiana kule nje, yatembea mwenyewe, yajifanya dume dume, kumbe yaishi kwa mama na baba. Sijui kama ni sawa.
Unajua ni katika mada leo ni kipengele kizito mno. Manake kwanza wataka ugeuze, ukishaangalia kitabu mbele pia unatakana ukidusuru na huko nyuma upate ya kwanza na kufunga,
Mama waelekea wapi mama? Haya.
kwa sababu kusema vile lazima tuwatoe watu taka. Ukiniuliza jambo kama lile nikija haitakikani hivyo kuwe hivi, unamwacha ule mwenye kututizama na mwenye kupenda mashauri mitini, maana hajakipata vizuri. Maana kuambia vile lazima uangalie mbele na nyuma. Huu mtoto wa kiume aposewa, kwanza jiulize ana kazi na yuko kwao bado. Jiulize, huu mtoto wa kiume zamani ulikuwa ukilazimishwa kuposa namna ile, mtoto wa kike aje kwenyu, huu umempachika. Jambo la pili. Jambo la tatu, huu mwanaume atakuwa na freedom gani katika familia, ama ni nini kikubwa mno kumfanya huu mtoto wa kike aletwe kwa familia? Ama mtoto wa kiume, kwa nini wewe utake mke wako aletwe kwa familia?